Duniani ni kulima mashamba.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huu ni mfululizo wa vipindi vyetu kutoka katika viwanja vya John Mwakangale katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023. Kwa wakati huu tupo katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA. Kwanza, meneja wa TIRA katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini si mwingine ni Neema Lutula. Neema, habari ya wakati huu?
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Tupitishe katika mamlaka yenyewe.
Asante. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ama kwa jina lingine TIRA ilianzishwa kwa sheria ya bima sura namba 394 na kwa lengo la kuhakikisha kwamba ushindani mzuri unakuwepo katika soko la bima, lakini vile vile Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ilianzishwa kuhakikisha kwamba soko la bima linakuwa na pia kuleta kuwa kama kichocheo kizuri kwenye uchumi wa nchi. Ni muhimu sana kwa mwananchi kuwa na bima kwa sababu bima iko katika kumlinda mteja pale ambapo atakuwa amekata bima na kupata janga ambalo likamsababishia hasara, mwananchi atapata fidia ya lile janga lake. Kwa hiyo kile kiwango cha hasara ambacho atapata hakitakuwa kama vile ambavyo asingekuwa na bima.
Kwa majina naitwa Lucian Ndumbaro, ni afisa bima wa ofisi ya mamlaka ya usimamizi wa bima kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Huduma zipi zingine ambazo mwananchi akifika kwenye banda lenu anazipata moja kwa moja?
Huduma ambazo anaweza kuzipata hapa, mwananchi wa kawaida anaweza pia kupata elimu ya bima kwa ujumla, lakini vile vile ataweza kuwasilisha malalamiko yake kama ana malalamiko yoyote yanayohusu bima. Iwe ni bima ya afya, iwe bima labda ya magari, bima ya ajali barabarani, bima labda nyumba iliungua moto, bima yoyote ile ambayo alikata, anaweza akawasilisha malalamiko yake kama anahisi kule anakofuatilia bima yake anacheleweshwa au anapata changamoto kupata haki yake ya kibima. Sisi tutaingilia kati na kuhakikisha kwamba anapata hiyo haki yake ya kibima mapema iwezekanavyo.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, ukifika katika maonesho ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023, usikose kufika katika banda hili, kwani utapata elimu bora kuhusiana na bima, lakini pia utapata wewe ambao unahitaji kutoa huduma kuhusiana na bima, basi utaweza kusajiliwa kwa hatua zile za awali hapa. Wao wanakuambia wako hapa kwa ajili ya kusimamia soko na usalama wa soko la bima Tanzania. Mimi ni John Matias, TBC tunakuambia tupo hapa kwa ajili yako, usikose kutangaza nasi.